Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi Injinia Dr. Charles Mjeba, Mbunge, Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri, waheshimiwa madiwani, Bwana Samuel Mchemi na Dr. Makoto Sua kutoka Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO, watekelezaji wa mradi kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na wilaya ya Sengerema, wavuvi, wakulima, wasafirishaji katika ziwa kutoka wilaya ya Sengerema, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Awali ya yote, napenda kukushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi huu unaolenga kupata taarifa za hali ya hewa kupitia simu za mkononi. Pata taarifa za hali mbaya ya hewa wakati wowote ambao hali hiyo, pata taarifa za hali mbaya ya hewa wakati wowote ambao hali hiyo itakuwepo. Lakini pia taarifa za hali ya hewa za kila wakati zitakuwa zinaweza kupatikana kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni wa mwaka mmoja na unatarajiwa kufikia tamati mwaka 2014. Katika mradi huu wakulima, wavuvi, wasafirishaji na wafugaji wa wilaya ya Sengerema watafaidika kwa kupata taarifa za hali ya hewa kwa wakati katika kupitia simu za mkononi au simu za viganjani. Wilaya ya Sengerema iko katika ukanda wa Ziwa Victoria, eneo ambalo linakabiliwa na matukio ya mara kwa mara ya hali mbaya ya hewa. Matukio haya huathiri shughuli za maendeleo, ikizingatiwa kuwa moja ya njia kuu za usafirishaji ni kwa njia ya ziwa. Tumesikia wanakwaya ambavyo waliimba na kuonyesha kwamba katika maeneo mbalimbali wakulima, wafugaji na watu wote wasipozitumia vizuri taarifa za hali ya hewa, basi ina athari katika shughuli za maendeleo. Na hii ni kwa sababu katika kusafirisha tunategemea sana njia ya maji kupitia ziwani. Hivyo basi huduma hii itawasaidia wananchi wa eneo hili kutumia vema taarifa za hali ya hewa ambazo zitachangia katika kulinda maisha ya watu na mali zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na taarifa hizi kutolewa kupitia simu za viganjani au simu za mkononi, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania itaendelea kushirikiana na redio za jamii katika kuhakikisha taarifa za hali ya hewa zinawafikia wananchi kwa wakati. Aidha, mitandao ya jamii pamoja na television, na pia tuna utaratibu wa kutumia mtandao mmoja ambao tunauita RANET, yaani ni radio na mtandao wa internet, vitaendelea kutumika katika kusambaza taarifa za hali ya hewa. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania kuendelea kufuatilia na kuzitumia taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Hata hivyo, changamoto kubwa ni kuhakikisha kuwa mradi huu unakuwa endelevu baada ya kukamilika muda huu wa mwaka mmoja. Ni matarajio yetu kuwa ushirikiano tulioupata kutoka halmashauri ya wilaya ya Sengerema utaendelezwa ili kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu. Baada ya mradi kuisha, hata shirika la hali ya hewa duniani sasa wakisema tumeshamaliza kazi, ni jukumu letu sisi sasa kuhakikisha kwamba tunauendeleza mradi huu, na tunatarajia kwamba kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao, waheshimiwa viongozi wa wilaya wako hapa, waheshimiwa madiwani wapo, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba basi mradi huu unaendelea kuwa endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii Kukushukuru tena wewe binafsi mgeni rasmi kwa mara nyingine, kushukuru pia uongozi wa wilaya, kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote ambao wako hapa, kuwashukuru wananchi ambao ni wafugaji, wavuvi pamoja na wasafirishaji kwa ushirikiano mkubwa mnaotupatia katika kutekeleza mradi huu. Aidha, nawashukuru Shirika la Hali ya Hewa Duniani, wawakilishi wa katibu mkuu wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani ambao wako hapa, mtufikishie salamu hizi. Tunashukuru sana, pamoja na serikali ya Norway ambayo imeweza kujitolea kwa ajili ya kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaanzisha mradi huu ambao kwa lugha ya kitaalamu tumesema ni wa majaribio, ni pilot project. Na baada ya kukamilika kwa mradi huu, ni matarajio yetu kwamba uzoefu ambao tutakuwa tumeupata katika maeneo ya Sengerema tutaweza kuuendeleza katika maeneo mengine ya nchi, ikiwa ni maeneo mengine ya maziwa makuu yaliyoko nchini. Tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, hata maeneo pia ya bahari ya Hindi wako wavuvi kule ambao na wenyewe wanahitaji taarifa hizi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba uzoefu huu tutaweza kuendeleza katika maeneo mengine. Na nilipokuwa nimesikiliza taarifa ile ya wilaya, limekuwepo ombi la kuhamisha kile kituo mahali kilipo, kwa sababu ni mahali ambapo pana miti. Ombi hilo tayari tumekwisha kulipokea na hilo litaweza kufanyika, kituo kile kitaweza kuhamishwa. Lakini niseme tu kwamba ili tuweze kuufanikisha vizuri mradi huu, tunahitaji pia kuongeza mtandao wa vituo katika maeneo ya ukanda wa ziwa, na tunatarajia kwamba hilo tutaendelea kulifanya tukianzia na eneo hili la Sengerema. Katika mradi huu kuna vituo vya mvua ambavyo vitaweza kuongezewa katika eneo hili la Sengerema, na tunatarajia pia kuwa na kituo kimoja cha hali ya hewa kinachojiendesha chenyewe kitaweza kuwepo mahali hapa, na wakati huo huo pia tutaangalia namna ambavyo tutaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata taarifa ambazo ni sahihi zaidi na kuweza kuwahudumia wananchi kwa njia bora zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya machache, ni heshima yangu sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe rasmi ili uweze kuzungumza na wananchi na hatimaye uweze kutuzindulia rasmi mradi huu. Karibu sana, sana Mheshimiwa Naibu Waziri.